Waziri Mkuu Majaliwa amesema kuna tabia ya baadhi ya watu wasiokuwa waaminifu kutumia Tanzania kupitisha dawa za kulevya kwa ajili ya kupeleka nchi za Afrika ya Kusini, Malawi na Zambia, jambo ambalo halikubaliki. Akizungumza na watumishi wa kituo cha forodha cha Kasumulu kilichopo katika mpaka wa Tanzania na Malawi wilayani La, Waziri Mkuu amesema ili kuhakikisha jambo hilo linadhibitiwa, amesisitiza kuendelea kufanyika upekuzi wa kina kwa gari, watu na mizigo mipakani mote.
Ili inatusaidia tension ngazi ya taifa. Lakini niseme kwa kipindi kirefu sasa tumeendelea kufanya vizuri kwenye mipaka, ingawa kuna wachache wanaingia, na jukumu letu ni kulinda mipaka, lakini kwenye maeneo yaliyoainishwa sahihi ambayo tumetangaza kwamba ni eneo rasmi la kupita, ndio maeneo ambayo tunataka sana yatumike kuingia. Wilaya kama Kyela iliyoko mpakani, wilaya kama Momba yenye eneo la Tunduma na maeneo yote nchini kwa mikoa yote yanahitaji kuimarisha mipaka yake. Leo tunakabili tatizo kubwa sana la ulinzi na usalama kwenye nchi jirani. Sisi tuna bahati kituo chetu kwamba tuko na Malawi ambayo nchi salama. Angalau Malawi kwa nchi hizi iko salama sana. Hatujawahi kushuhudia matukio, na tumeendelea kuwashukuru Malawi kwa kuendelea kuimarisha ulinzi na usalama kwenye mipaka, na sisi tunafarijika kupakana nao kwa sababu tunaonekana tuna aina moja ya matamanio ya kuona nchi zetu ziko salama.
Aidha, amewataka maofisa wa uhamiaji katika mikoa hiyo ya mipakani kudhibiti uingiaji holela wa raia wa kigeni kwa lengo la kuimarisha ulinzi nchini kote. Nikiripoti mimi Dennis Bilal wa ZBC.